Wa kaunti ya Kajiado umetoa onyo kwa viongozi kaunti hiyo kukoma kuingiza siasa katika suala la ardhi kaunti hiyo. Akiongea wakati wa kutoa hati miliki kwa wakazi, Gavana Ole Lenku amewataka viongozi kutumia busara wakati wanapozungumzia masuala ya ardhi.
Kuanzia mwaka wa 2018 tumekuwa na mpango ya kusaidia community yetu watoke kutoka group ranches na waende katika mambo ya ownership ya mashamba yao kivyao. Hii ni mpango ilitokana na ahadi yangu kwa community hii mara ya kwanza waliponichagua kwamba ni vyema wao kama Wakenya wenzao kila mtu akuwe na shamba lake. Katika hiyo mpango kupitia spatial plan tukasema tutatenga shambani ya eka 2 kwa kila memba kwa chemichemi ya maji kusaidia kilimo. Wakasema tutatenga ekari 10 for human settlement karibu na barabara ya lami. Wakatenga kila memba apate eka 31 na zote ziwekwe pamoja kwa mambo ya ufugaji. Wakatenga sehemu kubwa ya shamba yao kwa sababu ya conservation, mambo ya wanyamapori na pia mambo ya kitalii. Nataka kupongeza sana komiti hii ikiongozwa na chama Ole Metui kwa sababu sasa tunakuja awamu ya tatu.
Ninajua CS wa Rais Chelugui yuko katika shida hizi, hayuko wapo, lakini kuna mtu ambaye anaitwa Commissioner of Cooperatives Obonyo, si mnamjua? Mumeona makaratasi yake zaidi ya 10, anaandika andika. Kamati yangu ya cooperatives ambaye ni mimi ndio chairman, Rais amelete bill ambaye tunataka kupitisha kulingana na vile rais anataka.
Na mtazamaji, tumefika tamati. Jina langu ni Fiona Kenga. Shukran sana kwa kutazama. Kwaheri.